Wanapohitimu chuo kikuu, vijana wengi wanalazimika kuanzisha biashara, huku maelfu kati yao wakibaki nyumbani kwa kukosa ajira.
Mtu wa miaka hata 25 unatafuta kazi, hujapata hata hiyo kazi, hata ya kukula yako ya kujimudu wewe mwenyewe huwezi kupata. Sasa hii ya kulipa itatoka wapi?
Takwimu za mwaka wa 2023 za ofisi ya takwimu nchini zinafichua kuwa takriban Wakenya milioni 1.5 wasio na ajira wana umri wa kati ya miaka 20 na 29.
Watutafutie namna venye tutakuwa tunajaribu kutafuta hiyo pesa.
Yaweza saidia kwa sababu kwa zile pirika pirika za vijana waweza patwa na shida wakati wowote ikakusaidia.
Hali ya walio na miaka 25 ya kukosa ajira, hata hivyo, haiwaondolei mzigo wa kulipa shilingi 300 kila mwezi kwa bima ya afya ya jamii kama inavyodokezwa katika kanuni za SHIF mwaka 2024.
Maybe the government should look for another option, but that itakuwa kunyanyasa watu hiyo.
Wametia kwenye mtego mwingine ambaye tulikuwa hatutarajia, ni itazidi kufanya ile maisha kwa magumu.
Seneta maalum Raphael Chimera siku ya Jumanne wakati wa mawasilisho ya kanuni za SHIF na Wizara ya Afya alionyesha wasiwasi kuhusu kanuni hiyo, hasa kwa vijana wanaotatizika kiuchumi. Chimera alisisitiza haja ya kutathminiwa upya kwa athari za kanuni hiyo kwa vijana.
What is the ministry going to do about it? Will it just be a proposal here in this forum and then that's the end of it?
We have still not come to a conclusion on some of the areas that we are pinpointing. And the purpose is for us to give recommendation and to give our views.
Huku serikali ikilenga kuwafikia huduma ya afya kwa wote kwa kuhusisha Wakenya wote katika bima ya afya ya jamii, deni watakalotakiwa kulipa kwa serikali baada ya kukopeshwa kwa kushindwa kulipa huenda likawa mzigo zaidi.
Kutoka asubuhi mpaka jioni, hata unaweza shangaa utapata hata 50 wapi?
Usajili wa SHIF unatarajia kuanza wiki ijayo, huku michango ikitarajiwa kuanza Julai mosi. Ben Kerera, K24, Nairobi.